Hii ni taarifa kutoka mkoani Lindi ambapo chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa kali ya kulaani kile kinachodaiwa kuwa ni uvamizi na kushikiliwa kwa muda kwa kiongozi wake wa chama mstaafu Zitto Zuberi Kabwe na maofisa wa jeshi la polisi usiku wa tarehe 14 Julai mwaka 2025 akiwa katika hoteli mkoani Lindi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na naibu katibu mkuu wa chama hicho Tanzania Bara Esther Thomas, tukio hilo lilitokea majira ya saa 6 usiku ambapo polisi kutoka wilaya na mkoa wa Lindi waliwasili katika hoteli aliyofikia Zitto na baadaye kumpeleka katika kituo cha polisi kwa mahojiano ya zaidi ya nusu saa pasipo kufahamisha mara moja kosa lake. Hatimaye baada ya majibizano ya muda mrefu, polisi majira ya saa 7:08 usiku walieleza na kubainisha kwamba wanamshikilia kiongozi wa chama mstaafu kwa kosa la kutoa kauli za vitisho kwa mujibu wa kifungu cha 89 ibara ya pili cha sheria ya makosa ya jinai. Polisi hao walieleza kwamba kauli hizo za vitisho zilitokana na hotuba ya ndugu Zitto Kabwe aliyoitoa siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025 akiwa kwenye mkutano wa hadhara Tunduru Kaskazini, imeeleza taarifa hiyo. Zitto Kabwe ameeleza kuwa atatoa maelezo yote mahakamani na alikataa kueleza zaidi kwa polisi, akisisitiza kuwa hiyo ni haki yake ya kisheria. Aliachwa huru majira ya saa 8 usiku bila masharti yoyote. Ikumbuke kuwa hivi karibuni Zitto alitoa onyo kali kwa maafisa wa polisi na watendaji wengine wa serikali wanaoshiriki katika kile alichokiita uingizaji wa kura bandia kwenye uchaguzi, akisema chama hicho hakitasita kuchukua hatua hata kama muhusika ni askari wa vyombo vya ulinzi na usalama. Onyo ambalo baadhi ya wachambuzi na wafuatiliaji wa masuala ya siasa wameeleza kuwa ndiyo huenda limesababisha Zitto kuhojiwa na polisi. Akihutubia siku ya Alhamisi Julai 10 mwaka 2025 katika jimbo la Tunduru Kaskazini, wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, Zitto alieleza kuwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 ACT Wazalendo ilimkamata afisa wa polisi akiwa amepakia kura bandia kwa lengo la kuzisambaza kwenye kituo cha kupigia kura, akisisitiza kuwa chama hicho hakitavumilia tena majaribio yoyote ya kuvuruga uchaguzi kwa mbinu chafu kama hizo. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Zitto ahojiwa na polisi usiku wa manane, ACT yaeleza sababu.